Bwana Kambale Mayani Germain, kwanza kabisa habari za leo?
Habari za leo ni salama kwanja.
Asante. Hapa ni channel yako upendelevu Kuna Nini News imekutembelea mahali ulipo. Karibu kwanza kwa channel yetu.
Nashukuru sana kufika na mimi nafurahi kuona gisi muko na ile shabaha na souci ya kutembelea wapatriote. Nasema Mungu awabariki.
Asante. Mbele ya yote, tungependa kujua kutoka kwako Bwana Kambale Mayani, jaribu kuwafahamisha wasikilizaji wetu kama vile watazamaji wetu, Kambale Mayani Germain ni nani?
Kambale Germain ni msimamizi wa kikundi ya wapatriote wa UPLC. Mimi wananiita kiongozi ama commandant mouvement wa UPLC, na pia tena mimi nakuwa vile kamanda wa muungano ya wapatriote wote wa Front Grand Nord, yaani Synergie, na tunaongozana kwa hiyo Synergie na comité ya Conseil de guerre ya Synergie, na hiyo comité de guerre inasimamiwa na wa president watatu, kunakuwa William na kunakuwa Muislamu Roger na kunakuwa Gepard ya Synergie. Hiyo hao ndio wanaongoza Conseil de guerre ya Synergie. Kunakuwa William, kunakuwa Roger Muislamu na kunakuwa Gepard.
Bwana Mayani, jina lako linajulikana sana katika maeneo haya ya mkoa wa Kivu Kaskazini, haswa sehemu zake za kaskazini kuu inayojulikana kwa Kifaransa kama vile Grand Nord. Tungependa kujua kutoka kwako, wewe ni kiongozi wa kundi gani kabla kuwe muungano ambao unaoita Synergie? Ulijulikana kama vile kiongozi wa kundi gani haswa?
Mimi ni kiongozi wa kwanza wa UPLC, Union des Patriotes pour la Libération du Congo. Hii chama ilianja piganisha utawala mbaya ambao ulipita. Tangu utawala huu ulipita, ndio kiongozi wa mpya Rais Tshisekedi alikuja akatuitisha, anasema tutoke kwa pori kusudi tusaidiane pamoja na government kwa kufukuza adui na kupigania nchi yetu. Ndiyo maana tuko hapa na tunamuunga rais mkono hadi mpaka tutaleta amani katika nchi yetu.
Lakini hata hivyo, kwa sasa nyinyi ni wazalendo au sio?
Ndiyo, sisi ni wazalendo.
Wazalendo ni wale ambao ni raia wa Kongomani waliochukua silaha kwa ajili ya kupiganisha uvamizi wa nchi za nje kuivamia ardhi ya Kongo, si ndio?
Ndiyo.
Na kwa sasa wazalendo wanachapa kazi na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, si ndio?
Ndiyo.
Jaribu kutupa picha kidogo, na tungependa kujua kutoka kwako. Watu wengi wanakuita Jenerali Mayani, Kambale Mayani Germain, wengine wanakuita majina tofauti. Jaribu kuangazia watazamaji wa Kuna Nini News muda kama huu wa kufahamu bayana Kambale Mayani Germain wanayemtaja yeye ni nani kweli? Ni jemadari? Yeye ni kanali? Yeye sijui meja, kapiteni? Ehe, jaribu kutuangazia zaidi.
Kufatana na hii swali ambayo unaniuliza kama mimi ni jemadari, kama mimi ni kapiteni, kama mimi ni major, unaona sisi tulichukua silaha kufatana na uchungu wa nchi yetu, na tukapata vijana ambao wanasema wao uko tayari wameuzika sana na uchungu ya kuuawa kila siku, kukimbia kimbia huku na kule, na tukachagua viongozi ambao tutasaidiana nao. Kwetu sisi tuko viongozi wa vijana, tuko viongozi wa patriot, na bado hatujapata kusema tunaweza kupatiwa magrade, lakini magrade tuko na imani tutaipata kufuatana na kazi tutafanya, kwa sababu tumejitoa kutumikia nchi ili tulete amani katika nchi yetu.
Lakini tangu vita hivi vya sasa ambavyo vimeweza kuzuka upya, M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC walipoivamia ardhi ya Kongo, kuna makundi mengi ambayo yanasikika na wazalendo wengi wanasikika mitandaoni.
Lakini Kambale Mayani Germain hasikiki sana, licha ya kwamba anasikika au alikuwa akisikika au jina la IPLC na jina lake linasikika kwa watu wengine, ila mwenyewe hasikiki. Unaweza kutupa labda sababu kubwa zinazopelekea Kambale Mayani Germain kutokusikika mitandaoni?
Bwana mpasaji, unapaswa kuniruhusu na mimi nikuulize swali. Wakati unasema jina langu lilikuwa likisikika na lingali linaenda na likisikika, unapenda lisikike kwa njia gani? Mimi nawaza kusikika ya jina linaweza kusikika kwa mazuri na jina linaweza kusikika kwa mabaya, na linaweza kusikika kwa kusema ukweli na linaweza kusikika kwa kusema uongo. Sisi tuko watu ambao tunapenda tulete amani, na amani ndio tuko tunatafuta. Hatutafute kusikika kwa majina. Amani ikapatikana, jina tu litasikika. Na hiyo ndio shabaha yetu, na ndio kazi tuko tunapenda, tuko tunafanya na tunapenda tufanye kusudi tupate amani. Ile majina kusikika haina maana kama amani haiko. Inaomba tunatafuta amani, na amani ndiyo tuko tunatafuta na itakuwa tu. Hatujali jina kusikika.
Watu wengi mitaani wanazungumza sana kwamba Kambale Germain Mayani alikuwa anapigana sehemu za kaskazini kuu, haswa mapambano yanayoripotiwa sehemu za wilaya ya Rutshuru, lakini yawezekana hasikiki tena sehemu hizo. Je, Kambale Mayani aliyekuwa akipigana sehemu hizo tayari ameacha mapambano au labda anapatikana sehemu zingine?
Kambale Mayani iko ndani ya vita, na kitu ambapo ndaweza kuelezea watu, sisi tunatumika na oda ya majeshi, tuliitika kutumika na majeshi, na kitu ambacho mkwe mnajua kijeshi kinatumika na kitu ambapo wanaita reglement militaire ama ordre. Tunatumika na ordre, na tulikubali kutumika nyuma ya gouvernement. Yoyote atakapoenda nyuma, atakayopinga mibeko ya gouvernement, sema huyo hataki amani. Wakati gouvernement inatuambia tutumike, tunatumika. Na kazi ambayo tunatumika sio kujitapa kwenye media. Sisi tunatumika kazi na ili tuweze kupata kitu ambapo tuko tunatafuta. Na kitu ambapo tuko tunatafuta ni kuleta amani. Watu watupatie macho, watu wapatie jeshi macho, amani itapatikana na wataishi kwa usalama.
Lakini vivyo hivyo inaonekana kuna makundi ya wazalendo ambayo kufikia sasa hawakubali kutumika na serikali. Sijue mwenyewe Bwana Kambale Mayani Germain, na wewe ni mmoja wa yale makundi ambayo hayataki kutumika na jeshi la serikali, au wewe kundi lako na muungano wa makundi yenu mnachapa kazi bega kwa bega na jeshi la serikali FARDC?
Bwana mpasaji, nitakuambia ukweli. IPLC iko chama ya kwanja ambayo ilipoitika mwito ya chef de l'etat, mkuu wa nchi, kukubali kutumika na serikali, na tunabaki nyuma ya serikali. Na wowote ambaye anapinga kutumika nyuma ya serikali, hakuna ingine kitu ambayo tunaweza kusema ule ni adui, kwa sababu serikali iko napiganisha kusudi piganishe adui na imfukuze. Sasa wewe ni nani ambao utapinga serikali kutumika na serikali? Ni tutie nguvu fazi moja, tuitike mwito wa chef de l'etat na tuweze kuongozana na serikali ili tuweze kufukuza adui. Wote atakayepinga na yule ambaye anaendelea kupinga, ule kusema iko na mambo yake ambayo anaongea na waadui.
Lakini hata hivyo inaonekana kuna makundi mengi sana katika maeneo ya kaskazini kuu. Je, makundi yote ya wazalendo muko pamoja au kuna yale ambayo amuko nayo pamoja?
Makundi ni mengi kweli. Upande huu wa Front Grand Nord makundi ni mengi, lakini ukafuatilia kiingilio ambapo nilisema tunakuwa na muungano ya makundi. Tunakuwa na muungano wa makundi ambao wanaita Synergie Front Grand Nord, yaani umoja wa magrupe zote ama makundi zote ambazo ziko huko kwa Grand Nord. Tuliona ya kuwa hatutaweza kutumika kila mtu anapokuwa na uongozi wake mwenyewe. Ni sherti tukue na uongozi moja, na hii uongozi kusudi tuweze kuweza kupiganisha adui, kwa sababu wanasema l'union fait la force, umoja ni nguvu. Hatuwezi kutumika, hauwezi weza kupata nguvu wewe mwenyewe. Naomba tunaungana nafasi moja, na yoyote ambaye alipinga hiyo umoja, ule ni adui, kwa sababu hatujui anaongozana na watu gani. Wakati tunafanya kazi tunaitana na tunakuwa na akili moja na tunaangalia tutafanya nini katika umoja hii, na yoyote ambaye anaipinga ni adui ya serikali na ni adui wa wazalendo wa Front Grand Nord.
Labda Kamanda Kambale Mayani Germain, unaweza kutuambia kwa sasa hali ya vita inaendeleaje?
Hali ya vita kwa leo, hali ya vita kwa upande ya huku kwenye vita ya M23 M23 inashimama. Tunangojelea mibeko yote kutokea kwa serikali. Sisi tuko tayari, na hata kwa saa hii wakisema tupigane, tutapigana kwa sababu tuko nyuma ya serikali. Hatuende kwa mbeko wetu wenyewe, tunaendea kwa mbeko ya serikali. Tulikubali kuongozana na serikali na tulikubali mwito ya kiongozi wa nchi, na hatuwezi kupinga. Tukafanya vyetu vyetu binafsi, sema hapo tumepinga serikali.
Unaweza kutuambia ikiwa kwa sasa uhusiano wenu ukoje kati yenu nyinyi kama vile wazalendo na jeshi la serikali FARDC?
Sisi na serikali ya FARDC tuko salama, tunaongea salama na tunabaki muumoja, na tunajua gisi ndio wazazi wetu, ndio wazazi wetu na ndio wanatuongoza. Unajua vijana ambapo tunaongozana nao wengi walichukua silaha ni kwa sababu ya visirani, kuona amani imekosa. Sasa ni sherti tupate watu ambao watatuongoza namna gani watu wanashikamata kwenye mapambano, na tuko vizuri. Kwa kifupi, tuko vizuri na FARDC.
Kamanda Kambale Mayani Germain, hivi majuzi kulisikika kwamba kulikuwa mapambano baina ya wazalendo wao kwa wao katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, haswa sehemu zake za kaskazini kuu. Sijui mwenyewe unaweza kuwa na habari zozote kuhusiana na mapambano yaliyotokea baina ya wazalendo wao kwa wao. Je, waliopigana walikuwa ni wazalendo wenu au labda ni makundi mengine, au kwa namna nyingine ni wale ambao tayari wamo ndani ya muungano wenu? Aha, sijui unasema nini kuhusiana na hilo.
Hiyo mapambano kweli ilikuwa, na hiyo mapambano ilileta matatizo mengi, watu walisema maneno mengi na raia yote waliteseka, wakakimbia kimbia, wengine wakaumia, lakini Mungu alisaidia, tulitafuta climat d'attente na hiyo mapambano pia imeshimama. Na sio kusema wale watu ambapo walipambana wanakuwa kwenye muungano wa Synergie, walipambana na kikundi kimoja kenye kiko ndani ya Synergie. Wale wenye hawiko ndani ya Synergie ndio walipigana na watu ambao wiko ndani ya Synergie, lakini yametulizana, tumekubaliana na kuna maongezi fulani fulani ambayo yanaendelea kusudi amani ikue, na tutaangalia kama kikundi hiki ambacho hakijaingia ndani ya Synergie tunaweza kukiingiza ndani ya Synergie namna gani, kwa sababu inaonekana hawajui ni nini wanafaa, na inaonekana kuna wale ambapo wanawatumikisha pasipo kujua, kwa sababu vikundi vingi vinaongozwa na watu ambapo hawajulikani. Lakini tutaendelea kuleta mazungumzo kuendelesha mbele kusudi tuwe mtu mmoja na tutumike pamoja ili amani ikae kwetu.
Labda tungependa kujua kutoka kwako, kuna vile makundi tofauti ambamo ndani ya makundi hayo ya wazalendo kuna tofauti, yaani wao kwa wao huwa kuna wale ambao wako tayari kutumika na jeshi la serikali na kuna wale ambao hawataki kutumika na serikali, na makundi hayo wao kwa wao wanafika hata kwa hatua ya labda kujigawa, wamoja wakiwa sehemu hii na wengine wakiwa sehemu ile. Na kwa wale ambao ndio serikali, wewe mwenyewe umesema serikali ni baba yenu, FARDC ni baba yenu, wanakuwa labda na mashaka ya wale ambao wanatoka kwenye kundi waliotambua hapo awali kwamba labda adui wao.
Hata wamekuwa na uzito wa kuwapokea ili wachape kazi pamoja. Labda mwenyewe unaweza kuwa na ushauri iwe kwa wale ambao wanatoka kwa kundi lililojiasi na kwa serikali ambao inahitajika iwapokee. Ujumbe gani ulionao kwao, yani kwa makundi yote mawili yao?
Kufatana na hiyo swali, ninaweza kujibu hivi: kama vile serikali ni wazazi yetu, na ukakamata hata hadisi ndani ya kitabu ya Biblia, kuna mwana mpotevu ambapo alienda, lakini kwa mwisho alirudi, anasema mimi narudi kwetu. Kwa hiyo serikali inapaswa fanya uchunguzi, kwa sababu ni watu ambapo walikuwa wakipingana kwanja. Mtu ambapo ulikuwa ukipingana naye kumpokea na kuwa unaanza kuwa na uchunguzi. Mtu ni mtu, anakuwa na mashaka ndani mwake. Lakini kitu ambapo serikali iko najua, kuna vikundi ambapo vyote viko ndani ya Kongo huko, vyote ni ya Wakongomani. Na hao Wakongomani hatuwezi kupigana sisi kwa sisi. Sisi Wakongomani tunapaswa tia nguvu fazi moja kusudi tuweze kutafute amani fazi moja. Hatuwezi kutafuta amani na tuko napigana sisi kwa sisi. Ni sherti serikali itusaidie, ifanye mwito na iendelee kufanya mwito kwa vikundi vile bado havijakuja kujiunga na ingine makundi kusudi waweze kupiganisha adui. Tunapana ile mwito kwa serikali watusaidie, waitishe vijana ambao wameshika silaha kusema ya kuwa wanapigania inji, kwa sababu tuko watoto wao na tutakubali mwito wao kutumika chini ya bendera ya inji. Na wale wa vijana wale wa patriote ambao wamechukua silaha kweli kweli, kama walichukua silaha kusudi waweze kukuleta amani ndani ya inchi, wajikamate kama vile wa patriote, wasijikamate kama vile adui, na waende kumibeko ya serikali. Serikali iko tayari kutumikisha kila patriote ambaye amekubali kutumika chini ya bendera ya inchi, na ajiweke kwa usawa na kwa utaratibu na kuonesha kweli kweli kama iko na shaba, kama iko na nia ya kuleta amani ndani ya nchi.
Kamanda Kambale Mayani Germain, jaribu kutupatia picha na mazingira ambamo vita hivi vinaendelea. Vimechukua muda mrefu, vita vya uvamizi, wakati M23, RDF, jeshi la Rwanda na FC walipotoka Bunagana kuingia Rutshuru, Goma, kwa sasa wanatoka mkoa wa Kivu ya Kaskazini, wameingia hata sehemu za mkoa wa Kivu ya Kusini, wakaelekea kwanza kupita Sake, Sake Minova, Minova Kalehe, huko Bukavu, licha ya kwamba kwa sasa wanakwama katika mji wa Kamanyola ambao unapatikana kwenye mtaa, yani mpaka wa wilaya ya Walungu na Uvira, ndiko mahali ambako wamekwama kwa kuwa kuna ukuta unaowekwa na wazalendo katika maeneo ya bonde la Ruzizi. Aha. Kwa nini vita hivi vimechukua muda mrefu kufikia sasa?
Unaniuliza kwa nini vita hiyo imechukua muda mrefu. Tukifata historia ya vita hii, vita hii ilianza tangu zamani. Vita hii ilianza tangu 1998
Mwaka 1998.
na nane. Ilianza wakati wa RCD. Hii vita ikakuja, wakaanja tena 2005 wakaanja vita tena ya CNDP. Hii CNDP ikazaa tena M23, ikazaa M23 1. Na leo tena ni M23. Kama M23D ama M23 3 hatujui. Ila yoyote vita kukawa kwa leo. Vita kukawa kwa leo, sisi Wakongomani tunakosa umoja katikati yetu. Na sisi Wakongomani tunakosa kusema ukweli. Hatuseme ukweli. Vita hii inakuwa na uongo nyingi sana. Kwa mfano, kunakuwa watu ambapo wanasema tumechukua mji fulani kwa mkono ya adui, kukafika kwenye uwanja wa vita unakutanisha ni uongo. Kiongozi ambao anapasha pata suluhisho kwa hiyo vita, wanampatia ripoti ya uongo. Uongo ni nyingi sana ndani yetu, na hiyo uongo inapatikana ndani ya Wakongomani ni kwa sababu hakuna umoja wowote. Ingelikuwa kusema mkongomani anakuwa na anasema neno moja na mwenzake, kama hii vita ishakapata nini suluhisho. Hatupendi inji yetu, lakini tunapenda intérêt personnel yetu.
Na kama hiyo haiyaisha ndani mwetu, amani hatuyaipata. Na tusemeshe ukweli, na utaona amani inakuwa na vita hii itaisha na adui atakosa nafasi ya kutokea. Lakini kwa sababu tulishatia uongo mbele ya mambo yote, kupana ripoti ni uongo, kupana ripoti ni uongo. Wao ambao wanakuwa Kinshasa huko wanapata raporo za uongo mtupu, hawapate raporo ya kweli. Na wakati kiongozi atasema, anasema atumike kwa mambo ya vita ya huku, anatrete tu hiyo maraporo ya uongo. Alafu sasa inaomba viongozi ambao wanasimamia nchi wakuwe nafuatilia kitu yote kwa wakuwa nafuatilia kabisa. Kama wanasema Mayani wewe ndio unasimamia fazi fulani, wanitie kwa watu ambapo watakuwa nafuatilia eske maneno ambayo Mayani iko nasema ni ya kweli ama ni ya uongo, na utaona hii vita hiyo peke itajimaliza na adui hata pataka tena njia ya kuweza pahali kwenye anaweza kuingilia.
Kwa upande wako unafikiria uongo ni kwa daraja gani? Yaani tuseme uongo huo unatoka labda ni kwa jeshi, kwa wakaaji, kwa wanasiasa.
Hapo mina generalize. Uongo unaonekana mahali hakuna umoja. Sisi Wakongomani tungekuwa na umoja, hatungepatia adui wakati wa kuweza kuvamia nchi. Hakuna. Na kwenye kuko division, kwenye kuko watu ambapo wanagabulana, kunapatikana uongo nyingi. Na tukakuwa mumoja, na hii uongo itaisha. Na utaona adui atakosa aweze kutumikisha tena nani katikati yetu.
Unaweza kuwa na ujumbe wowote au mwito wowote ambao unaweza kuutoa, na mwito huo ni kwa labda njia mbalimbali. Kuna ujumbe kwa wazalendo kama nyinyi VDP, kuna ujumbe kwa jeshi la serikali, kuna ujumbe kwa serikali yenyewe, na kwa mwisho ujumbe kwa wakaaji, kwa sababu ikiwa vita vipo, kila wamoja wanasema wanapigania ni wakaaji, kulinda nchi na mali yake, wakaaji na mali zao. Ujumbe kwa wapiganaji wa VDP, yaani wazalendo, ujumbe kwa jeshi la serikali, ujumbe kwa serikali yenyewe ambaye ndiye baba, na kwa mwisho ujumbe kwa wakaaji. Karibu kwa Kuna Nini News.
Okay, bwana mpasaji, kwa ujumbe ambao nitakao kupana nitakuwa kifupi, sitaeleza mingi, ila tu kilio yangu iko nalia umoja katikati yetu, ni kwa serikali, ni kwa VDP, ni kwa raia, kwa sababu adui ambao tuko napiganisha ni mjanja sana, anatumikisha njia nyingi. Inaomba sasa sisi ambapo tuko Wakongomani halisi na tunahitaji amani katikati yetu, tunaomba tuwe na umoja na tuwe na masikilizano na tuwe tukiongea sisi kwa sisi kwa kupangilia kazi ya kuweza kupiga adui namna gani. Kwa mfano wapatriote tunalomba wowote ambaye anapenda atafute amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tunahitaji kila patriote aingie kwa mstari ya wengine, aingie kwa hiyo muungano ambayo tumeunda ya kuweza kutia nguvu fazi moja kusudi tuweze kutafuta amani na tunapokuwa na nguvu moja. Tusibaguane sisi kwa sisi, hatuwezi weza kutafuta amani na tunabaguana. Tusikue wenye kushetana vidole, huyu ni mtu wa Walikale, huyu ni mtu wa Masisi, huyu ni mtu wa Rutshuru, huyu ni mtu wa Sud Kivu, kwa sababu ndani ya inji kuna jeshi moja, na sisi wapatriote tuko watu wa moja, tuna patriotisme moja, tunapigania kitu kimoja, ni amani, kuleta amani ndani ya inji. Tusibaguane katikati yetu. Na tunaomba raia ituunge mkono, raia itusaidie, itupatie shauri, kwa sababu ndio wazazi wetu ambapo walituzaa na ambapo wanatukumalisha, na kuona namna gani wazazi wetu wanateseka, ndiyo maana ilituruhusu tuchukue silaha ili tuweze kudefendre wazazi wetu na kusindikiza projet ya chef de l'etat ya kuleta amani ndani ya nchi. Sasa tunaomba wazazi mtusaidie, sisi vijana wenu tuko tayari kutia vifua yetu mbele kwa kutafuta amani na.
Na tunahitaji kwenyu mutushaurie na kutuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Kamanda Kambale Mayani Germain, channel yako hii pendelevu Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako kwa kukubali mwito wa kufanya nasi mahojiano.
Na mimi nawashukuru zaidi sana, na muendelee kututembelea na kuweza kutuuliza namna gani tunaendelea kuishi.